254.
Kenya, it's about to get kiss. Msanii Alikiba bado yupo nchini Kenya akifanya media tour and amekuwa akikutana na watu wake wa karibu nchini humo pamoja na mastaa wa muziki. Kuna hizi picha Otile Brown aliziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa na Alikiba na kisha akawashukuru mashabiki zake kwa mapokezi ya collabo yake na msanii Jovial, single ito Just Kind of Love ambayo imeweza kufikisha watazamaji milioni 5 YouTube na kuahidi ya kuwa ngoma mpya na hivi karibuni. Haijajulikana kama itakuwa ni collabo kati yake na msanii Alikiba ambaye tayari walishawahi kufanya kazi ya pamoja kwenye single itwayo In Love.
254.
Kenya, it's about to get kiss. Hali ya msanii, mfanyabiashara na mbunge wa Starehe Jaguar siku ya jana Ijumaa aliruhusiwa kurejea nyumbani toka hospitalini ambako alikuwa amelazwa baada ya kupata ajali. Kwenye ukurasa wake wa Instagram, msanii huyo aliweka picha hii na kuwashukuru mashabiki zake kwa kuandika hivi: huwezi kuona vizuri kile kilicho mbele yako bila kupanda mlima. Asanteni sana kwa maombi yenu na pole zenu.
254.
Kenya, it's about to get kiss. Mchekeshaji Omosh aliviteka vyombo vya habari baada ya kudai kuwa anahitaji msaada kwa mara ya pili baada ya mastaa na wananchi wa Kenya kwa mara ya kwanza walipojitolea kumsaidia alipotangaza kuwa amefilisika na hana kitu. Kuna waliompatia viwanja, pesa na mengine. Kauli yake ya kuomba msaada kwa mara ya pili iliwachukiza wengi sana, hasa watu maarufu ambao walimpambania kuhakikisha anapata kitu. Mmoja wa watu hao ni Willy Paul ambaye alijirekodi kipande cha video na kukishare kwa umma kupitia Instagram. Sikia hapa.
Wamekusaidia, unarudi unawageuka, unasema odo ikukufikia, ikufika mita. Hiyo ilikuwa ndio Wakenya walikuwa wakusaidia, si ndio? So acha kulialia, toka hapo nje, ingia kwa mjengo, ingia kwa kuuza mandazi ama anything, uza maji, Omosh, uza hizi vitu na wache kulialia. Mtu wa kulialia Wakenya wanamjua. Hiyo title ilishachukuliwa na Bahati, alishachukua hiyo title ya kulialia, so itabidi tu wewe umepambana. Unaona, pambana tu, si wote ni wanaume na Wakenya wakufanyii kazi. Unaona, walisha play part yao na waliona how appreciate. So pambana kama mwanaume, badala ya kulialia kwa social media. We nyamaza, ambia serikali kupatia kazi, si ndio?